Tumekula kula, tumekunywa kunywa, kajuisi kale kalikuwa kametoka wakati wa kuoza na tukaenda sawa. So Yesu alipotamka Lazaro toka kaburini, kila kamnyama kalikokula mwili wa Lazaro kalirudisha mahali kalichukua. Mahali kalichukua kalirudisha hapo. Kama kalikufa hata kenyewe kanafufuka na kanarudisha. Yaani zinaitwa nguvu za shukurani. Unapomshukuru Mungu, chochote kilichokufa maishani mwako kina uwezo wa kuishi tena. Hata kama kilikufia wapi, kina uwezo wa kufufuka tena. Nataka uinue mkono wako juu, sema e Bwana, moyo wangu utajawa na shukurani siku zote za maisha yangu. Sema kwa sauti amen. So Lazaro kafufuka kwa sababu ya nini? Ya shukurani. Hebu nikuonyeshe kitu kingine. Kitabu cha Yohana mlango wa 6. John chapter 6. John chapter 6 verses 9 and 11 to 11. Mami nisomee kwa sauti ya haraka haraka ndio nisicheleweshe hawa wa Kenya, nikija siku nyingine wagome.
Biblia inasema yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi
Kuna mikate mitano hapo, kuna mtoto hapa ana chakula cha siku hiyo yake na ana mikate mitano. Hakuna mtu ajuaye size ya hiyo mikate ilikuwa size gani, lakini ilikuwa ni chakula cha jioni moja cha kijana. Kwa hivyo ni kumaanisha kijana huyu hakuwa amebeba chakula cha kuliwa na watu 5,000. Ni chakula cha kijana mmoja ale na maneno ishe namna hiyo. Mama.
na samaki wawili,
Na ana samaki wawili, hicho ni kitoweo cha evening moja tu.
lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Sasa sikiza hii story. Ngoja nikupe hiyo story mpaka tufike hapo mama amesoma. Story hii inaanza Yesu akihubiri jangwani na watu wakaja wengi sana. Idadi ya wanaume peke yao Biblia inasema walikuwa wanaume 5,000. Wanaume 5,000. Zote tunaelewa ya kwamba wanaume ndio wachache kwa mkutano wowote. Wanaume ndio wachache. Kwa hivyo kama wanaume walikuwa 5,000, wanawake walikuwa wengi na watoto. Haya sasa, kwa sababu idadi ile tumepewa kwa Biblia ni wanaume wa 5,000, ngoja niende na hiyo 5,000. So Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, lisheni hawa watu. Filipo akamwendea Yesu akamuuliza Yesu, hata tukaenda kwa maduka haya yako hapa jamani, tuduka ni tudogo. Ka shopping center haka ni kama kale kakabonzoe, ni kadogo kweli. Hapa watu watanunua chakula, watapata chakula ya kutosha watu hao wote. So wakiwa anaendelea kuongelesha Yesu, Andrea ama anaitwa Andrew akaja kwa Yesu akasema, Yesu, kuna kijana hapa aliye na mikate mitano na samaki wawili, lakini ni nini hii kwa watu wote hawa? Kwa sababu hata yeye alijua haiwezekani, lakini kuna kitu ndani yake kilikuwa kinamuonyesha huyu Yesu ni wa ajabu, chochote chaweza kutendeka. Huyu Yesu ni wa ajabu na chochote chaweza kutendeka. So akaambia Yesu, tufanye nini? Biblia inasema Yesu akachukua ile mikate. Na hapo ndipo mama nataka asome sasa. Mami soma. Ndio sasa tuwe kwa peji moja.
Mlango wa 11. Basi Yesu akaitwaa ile mikate
Yesu akafanya nini? Mama, hiyo kamera si inaniona nikikunywa maji jamani.
akashukuru.
Si ungeshungusha hivi itembelee washirika. Ndio tuone yule amelala kwa ibada. Ukimaliza raundi niambie. Mnisamee mimi nahubiri hivyo hivyo. Mami, hebu endelea.
Basi Yesu akaitwaa ile mikate
Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru.
akashukuru, akawagawia walioketi, akawagawia.
Yesu alifanya nini? Umeelewa hakuomba? Alichukua mikate akasema, "Ee Bwana, nakushukuru." Hakuna kitu kingine alifanya. Na akachukua ile mikate akaimega. Na Biblia inasema akawapatia wagawanyie watu. Na kutoka hapo kikapu hakikuishiwa mpaka watu wote wakapata. Kumaanisha nini? Thanksgiving is a continuous platform for multiplication. Ukimshukuru Sema kwa sauti amen. Sijakusikia, sema kwa sauti amen. Kuna mstari uko Yeremia mlango wa 30 na mstari wa 19. Mstari huu nilipokutana nao moyo wangu ulifurahi. Nina mambo mengi ya kuzungumza, lakini wakati wetu ni mchache. Najaribu kurukaruka nikupatie vipengele fulani tu za muhimu, alafu tumalizie ibada hii. Yeremia 30 mstari wa 19. Mamia kusoma huo mstari. Hebu tusikie kwa sauti watoto, tutulie kidogo.
Biblia inasema, tena kwao itasikiwa shukrani
Biblia inasema, out of them shall proceed thanksgiving.
na sauti yao wachangamkao.
Hebu sikie, kutoka kwetu patatokezea shukurani zipae juu, na kutoka kwetu sisi patafanyika nini? Patatokea sauti za kuchangamka, sauti za furaha, sauti za kuchangamka. Alafu sauti hizi za kuchangamka na shukurani zikiendea Mungu, naye Mungu atateremsha nini kwetu?
Nami nitawazidisha.
Mungu naye atatumultiply. Ukishukuru Mungu anakuzidisha.
Amen.
Geukia jirani mwambie shukurani zikipaa juu, ongezeko linashuka chini. Geukia jirani umuulize, sasa waelewa kwa nini huna chochote? Geukia mwingine muulize, waelewa kwa nini uko mawaya? Geukia mwingine mwambie, unaelewa kwa nini una misoto misoto? Mwambie waelewa ni kwa nini unateseka? Ni kosa shukurani. Shukurani zikipaa juu, Mungu analeta kuzidishiwa.
Amen.
Na kingine anachofanya ni nini mami?
Wala hawatakuwa wachache.
Hautakuwa mchache tena. Watu wakijawa na shukurani kama kanisa, hamutakuwa wachache tena, mtazidishiwa.
Amen.
Kwa hiyo shukurani zikipaa juu, Mungu atatuzidishia. Atatuzidishia nini? Idadi yetu, atazidisha fedha zetu, atazidisha amani yetu, atazidisha kazi zetu, ataongeza biashara zetu, kwa sababu shukurani zimepaa juu. Naye anateremsha kuzidishiwa na ongezeko. Nini ingine mami?
Tena nitawatukuza
Tena nitawatukuza au glorify. Endelea mami.
wala hawatakuwa wanyonge.
Wala hawatakuwa wanyonge. Mama, hiyo mstari imeisha. Geukia jirani mwambie neighbor, ukishukuru Mungu na shukrani zipae juu kwa Mungu, Mungu anakuongezea, anakuzidishia, anakutukuza, anaondoa unyonge na anawafanya jeshi kubwa. Sema amen. Nikupe mstari mwingine nao nilikutana nayo hapa ikanibabaisha. Zaburi 28 na mstari wa 5. Uone sasa ukikosa kujawa na shukurani na wewe ni nini kitakupata. Na unajua wakati wa kutojua Bwana hujifanya hongo. Niliacha kutumia microphone. Wale watu mko nyuma, hiyo inawaambia Jumapili ijayo mkuje mbele. Zaburi 28 mstari wa 5, mami soma.
Biblia inasema,
Mami ongeza sauti ile ya mhubiri.
Biblia inasema, maana hawakuzifahamu kazi za Bwana
Sasa hiyo inamaanisha nini? Alipowatendea Mungu hawakufahamu. Hiyo ni kukosa shukrani. Alipokutendea wewe hukufahamu, haukushukuru. So Mungu amefanya nini na yeye?
wala matendo ya mikono yake.
Wala kukumbuka matendo ya mikono yake.
Atawavunja wala hatawajenga.
Basi kwa kukosa shukrani Mungu atakuvunja na hatakujenga tena. Geukia jirani muulize, unajua mtu yeyote aliyekuwa tajiri sana akaingia watu mtaani ili sasa hana chochote? Alikataa kufahamu matendo ya Mungu maishani mwake. Akaona ni kwa masomo yake, ni kwa bidii yake, Mungu akamvunja. Hata akilia Mungu atamrekebisha. Kwa sababu unaona mtu alikuwa tajiri sana, utajiri umeepa. Na hiyo ni maandiko nitakusomea nikifundisha subject nyingine, si kwa hii. Biblia inasema kwa kuwa ghafla utajiri ujipatia mabawa na ukaruka hewani kama tai. Watu wengi waliokuwa na mali, mali zilitoroka. Biblia inasema Mtu hawezi kuwatumikia mabwana wawili, pesa na Mungu, kwa sababu atampendeza mmoja badala ya mwingine. Sasa watu kama pesa basi ni bwana, kama Mungu alivyo bwana, then inamaanisha kila bwana anapenda kuheshimiwa. Watu wengi pesa zimewatoroka kwa sababu walikataa kuziheshimu. Kuna sheria 10 za pesa. Sheria ya kwanza inaitwa zishukuru, zi appreciate money. Every time you wake up in the morning, say thank you God because of money. Money is good. Ndio sikatai, kuna mstari unasema tamaa ya pesa ndio chanzo cha maovu. Tamaa, tamaa. Mimi sikwambii uwe na tamaa, si tamaa ninaongea kuhusu. Wewe badala ya kuwa na tamaa, zipende tu na uachane na tamaa. Tamaa ikae kando, wewe zipende tu. Sasa pesa ni bwana, usipoziheshimu pesa zitakukimbia, na zikikumkimbia hata ukiziita hazitaitika. Kuna watu pesa ziliwadharau na zikawatoroka, hata ukizitafuta na torch usiku hauwezi kuziona. Zilikuwepa tu. Hiyo ni topic gani nilikuwa nafundisha? Kingdom Economics. Na nitakuja kuongea Kingdom Economics hapa. Na kuna vitu utajua kuhusu pesa. Na mimi nilikuwa na msoto mingi sana. Nilizunguka na pesa. Pesa zilinisumbua. Kuna wakati mmoja nilidaiwa nyumba miezi 10, na unaelewa hiyo lugha ukiwa unaishi Mombasa. Wale wa Kampala hawaelewi hiyo lugha, lakini sisi wa Kenya tunaelewa kudaiwa miaka 10 na landlord inamaanisha nini? Miezi 10. Mkubwa wa huyu alikuwa ndiye wanatoshana, nataka kutoshana hivi. Ni miaka iko pale nyuma tu. Yaani alinidai nikamwambia mauongo yote mpaka ikawa sina spare part imebaki ya uongo. So ikawa akija landlord, ninaingia bedroom na ninaenda chini ya kitanda. So siku moja akaingia nikiwa sijui, alikuwa anakuja na gari, hii siku kuja na gari. Jamaa akaja amesimama maana amenitafuta anione. Alipochomoka tu hivi nikaona kichwa yake. Unajua ukiwa unadaiwa na mtu unajua hata kichwa nywele. Hata uone kichwa peke yake hujaona mwili unajua huyo ni fulani. Saa ingine hata harufu unasikia. Hanungao. Hata harufu yenyewe unaanza kufanya nini? Kusikia. Sasa nikaona kichwa nikajua ni yeye. Nikaita kasichana ketu. Nikamwambia mwambie, unaona sasa vile umaskini unaweza kufanya hata mhubiri awe muongo. Siku nyingine nitakueleza zaidi. So huyo kijana msichana alikuwa saizi ya huyu. Nikamwambia, haya, landlord amekuja, nenda umwambie siko. Kasichana kakaenda mbio kakakutana na landlord. Anambia Dadi anasema hayuko. Dadi anasema yuko. So landlord akamwambia, lakini si yuko tu hapo ndani. Yuko chini ya kitanda. Bwana, hiyo ndio siku ya kwanza kabisa landlord kuingia kwa nyumba yangu mpaka bedroom. Akaniita. Anambia mzee, toka chini ya kitanda. Njoo tuelewane. Yaani unaona umaskini ulikuwa umenikalia nikachuchumaa. Naona kukaliwa na umaskini ukachuchumaa. Nilikuwa nimekaliwa sawa sawa. So siku moja nikaenda Haiza. Unajua sawa sawa ile hardware inaitwa Haiza. Nikanunua kifuli na funguo. Na nikaanza safari ya kwenda Kongo na naenda mahali sijui. Nikaanza safari ya kwenda Kongo, nimeamua kufanya maagano na umaskini. So nikaenda na funguo nikafika Kongo. Nilipofika Kongo, bushes ndizo bushes zile kubwa kabisa Afrika. Nikachukua funguo nikatupa kwa hiyo misitu. Na nikaenda na kifuli nacho nikatupa kwa mto unaitwa Congo River, one of the biggest rivers in Africa. Na hiyo usiku ule kwa nyumba mahali nilipoenda kulala, nikasimama katikati ya hiyo guest house kwa room yangu, nikaambia Mungu, kama vile funguo hizi hazitawahi onana na kifuli hiki, hivyo ndivyo maisha yangu haitaonana tena na umaskini. Nilichukia umaskini na passion. Na nikaambia mke wangu, nimeishi Kenya vya kutosha. Kenya nimeishi miaka ya kutosha tangu nizaliwe. Siku moja niliamka hivi nikiwa sijui naenda Uganda wapi, nikaenda Uganda. Kukuambia kweli mbele za Mungu, Uganda imenikubali. Uganda imenikubali.
Amen.
Hivi sasa tunapandisha ghorofa muda wa miaka 3, ghorofa 3 tunajenga. Pila zote zimesimama, maukuta yamesimama, yani na kanisa limekuja, wanadamu wananiheshimu kama kitu kingine. Geukia jirani mwambie, ilibidi Yusufu atoke kwao aende kwa wengine, ajitengeneze, akarudi baadaye. Hata kama ni mifupa ilirudishwa, lakini alirudi. Geukia jirani mwambie, umekaa kwa hizo tomato miaka mingi na hujajenga hata kibanda nyumbani kwenu. Badilisha hizo tomato, anza waru. Kwani lazima ukufia? Mami, kwani lazima tukufie kwa kitu ambacho tunafanya? Kama anza kitu kingine. Umekaa kwa kanyumba miaka 10, tena kasingo self confused. Unajua hizo nyumba zinaitwa self confused. Mahali umeketi ndio sitting room. Ukiteremsha mguu nyuma uko bedroom. Ukipandisha mkono mbele uko kitchen. Yaani uko mahali pamoja, unaweza kuchukua kikombe kitchen na unaweza kugusa bedroom. Self confused. Umekaa kwa hapa kanyumba miaka 10. Toka nenda utafute kingine. Hata kama ni size hiyo, lakini maeneo mengine. Hiyo inaitwa change. Siku moja mke wangu walikuja nyumbani. Huyu kijana alikuwa bado hajazaliwa, akakuta nimebadilisha nyumba. Mama ametoka kazini, akakuta nimebadilisha nyumba. Kwa mlango hapa watu wanaingilia, ndipo nimeweka kochi ile kubwa. Kochi ile kubwa ndio iko hapo kwa mlango. Kwa hivyo ukiingia lazima uiruke. Uingie ndani. Sio mama akaniuliza, sasa daddy, kwani mbona umeweka kiti hapa? Nikamwambia tutakaa hivyo miezi 6. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia change. Change. Change.